Chama kilichojaa matumaini ya watu wote wanaoitamani kesho iliyo bora zaidi. Nisingependa kuwachosha kwa maneno mengi. Niliahidi katika maeneo mbalimbali kwamba tutafanya uchaguzi wa kihistoria. Japo wengi waliamini Mwenyekiti Mbowe anadanganya, nafikiri dunia sasa imeona yenyewe kwamba kile tulichoahidi tunakitenda. Ambao kwa pamoja tulipanga mkutano huu na maandalizi yote ya uchaguzi wetu. Tumemaliza salama, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nakushukuru sana mwenyekiti unaoingia kwenye madaraka na makamu wako na safu yako yote ambayo mtawajibika kukiongoza chama hiki. Mnanikumbusha wakati baba wa taifa Mwalimu Nyerere anatoka madarakani baada ya kuongoza tano, akimkabidhi kijiti ama nafasi ya uongozi wa serikali baba yetu hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mwinyi aliingia kwa hofu katika utawala na uongozi wa nchi, akijiuliza kama kweli anaweza kavaa viatu vya Mwalimu. Ulikuwa woga, lakini aliweza kuvivaa viatu vya Mwalimu, japo kila mmoja ana vionjo vyake, na maisha yakaendelea na nchi ikaenda mbele. Sasa napokukabidhi vijiti vya kukiongoza chama hiki, ndugu yangu Tundu Antipas Lissu, niruhusu niongee mambo mawili ya msingi, nikiyamaliza niwaage. Nipo uliokuwa huru, wa wazi, wa haki, ambayo kila binadamu mwenye akili timamu ameiona. Lakini uchaguzi ni mchakato. Uchaguzi kuwa huru, wa haki na wa wazi halipaswi kuwa tukio la siku moja. Linapaswa kuwa mchakato wote unaojenga hadi siku ya mwisho. Nimesema mara nyingi na nasema tena, kwa namna ambavyo wagombea mbalimbali na washabiki walivyojinasibu katika kujenga kampeni za uchaguzi huu zimekiachia chama chetu majeraha makubwa. Na hili ni jambo wanachadema tusipolikubali na kulikiri, tutaumiza brandi ya chama chetu ambayo tunapaswa wote kuiponya. Ni kwa maana hiyo basi nilisema na ninasema tena, tumemaliza uchaguzi Mungu na tumewapata viongozi, kwamba uchaguzi huu umeacha majeraha mengi ndani mwetu. Ushauri wangu kwa viongozi wangu mnaoingia madarakani, kakiponyeni chama chetu. Mimi niliahidi ningeshinda, ninge tume ya ukweli na upatanishi, watu wakazungumze yaliyojiri kwenye pale watu waliokoseana adabu, walipovunja nidhamu, walipokosa maadili, walipokibangaza chama chetu, wakasameane, wapeane mikono ili Chadema yetu ikawe stronger zaidi.
Kwa hiyo ushauri wangu wa kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti na timu yako, na waasa sasa kama baba wa sina hakika ni waase ama ni waagize. Kama mnaniheshimu kama mtu ambaye mnatambua kazi niliyofanya kwenye chama hiki, na waagiza haraka, undeni tume ya ukweli na upatanishi, katibuni majeraha ili muweze kujenga umoja. Nilisema jana na narudia leo, ushindi wa yeyote katika chama hiki ni ushindi wa chama. Asitoke mmoja wenu akatawaliwa na kiburi cha ushindi. Oneni ulazima tena wa haraka wa kutibu majeraha, healing the wounds of the electoral process that we had to go through. Hapa kuna watu wamebeka mioyo, sio kwamba hawakubali matokeo, tunakubali matokeo, lakini tunakubaliana tumekanyagana kusikokuwa kwa lazima. Hilo jambo kalirekebisheni ili sura, taswira ya chama chetu ikaendelee kuwa bora zaidi, sio tu kwa wanachama kwetu, hata ninyi katika uongozi wenu mkafanye uongozi wenye furaha, wenye amani na watu wengine, usiokuwa na visasi. Kumbuke salamu yetu ya no hate, no fear. Jambo la pili ambalo nawaagiza wote, mnatambua kwamba tumetengeneza katiba nzuri sana kwenye chama chetu ambayo inagusa maeneo mengi ya msingi. Tembeeni katika katiba ya chama, msitembee kwenye mapenzi yenu binafsi ama hisia zenu binafsi. Tembeeni kwenye katiba ya chama chetu. Wakati wote kijengeni chama hiki kwa kupitia katiba. Pale ambako mnafikiri kwenye katiba kuna upungufu, shirikisheni wengine, fuateni taratibu za kistaarabu za kidemokrasia, rekebisheni katiba, jengeni taasisi. Kwa leo yananitosha. Nishukuru sana familia yangu kwa namna ambavyo kwa muda wote wa utumishi wa chama hiki kwa kweli walinivumilia sana. Hata leo matokeo yalipotoka, mtu wa kwanza kunipigia simu alikuwa binti yangu, baadaye akanipigia mama yake, nikaongea nao, nikampa Lissu simu akazungumza na mke wangu, kwa sababu historically sisi ni familia, ni marafiki wa kifamilia. Mama akashukuru, akaambia maliza haraka baba, njoo nyumbani nikupikie supu. Wanachadema wenzangu, kakiendelezeni hiki chama pale tulikoishia sisi. Na waomba wanachadema wote, viongozi wote wa makundi yote, wasaidieni viongozi hawa, kwa sababu wanachokiongoza sio mali yao, wanaongoza taasisi ambayo wote sisi ni wadau na Watanzania wote ni wadau. Basi tushikamane ili chama hiki kikawe na kesho iliyokuwa bora zaidi. Mimi mnajua ni mfanyabiashara na ninashukuru likizo ambayo nimepewa ya kibiashara, lakini nashukuru hii likizo ya lazima nimepewa kupitia kitu nilichokijenga mwenyewe. Wakati mnyukano umepamba moto, wako watu wananiambia, Mheshimiwa Mbowe, toka tutakuadhiri.
Nikasema nitafia kwenye demokrasia. Kwa hiyo nashukuru demokrasia niliyoijenga imesema, na tutahitaji demokrasia iendelee kusema kwa wengine wengi katika chama hiki na hata wengine wajifunze kwenye chama hiki. Peoples, ngojeni nikapige mzigo, nitafute wanaita, nitafute mafekeche. Unajua mafekeche? Nikatafute fedha, kwa sababu tukifanya biashara sawasawa tunatengeneza nini? Uchumi. Ninyi jengeni siasa, tutaendelea kusaidiana, tutaendelea kushauriana wote. Lengo letu la kuijenga demokrasia katika nchi hii haliwezi kufifishwa na uchaguzi. Nashukuru tumeonyesha demokrasia kwa vitendo. Naondoka nikiwa na roho nyeupe sana, naondoka nikiwa very proud ya kazi niliyoifanya kwa zaidi ya miaka 30. Mungu awabariki sana, nawatakia viongozi wote yote yaliyo mema. Asanteni sana, tutaonana mbele ya safari ya japo majaliwa. Asanteni.
Naomba kabla mwenyekiti hajatoka, kuna jambo.